Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza biriani aina tatu. Biriani ya kwanza itakuwa ni biriani ya nyama ya ng'ombe. Biriani ya pili ni biriani ya samaki. Biriani ya tatu ni biriani ya chicken tikka. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni nyama hapa, natumia nyama ya ng'ombe, hii ni kilo kasoro, na mchele pia itakuwa ni kilo kasoro, kwa hiyo vitakuwa sawa sawa, na mafuta ya uto, alafu na viazi hapa, na nyanya, na vitunguu ni nusu kilo hivi, na carrot moja, na vitunguu thomu ni kama havijafika robo hivi, na tangawizi mbichi hapa, na pilipili mboga. Alafu hapa niko na yogurt, nitatumia yogurt kikombe kimoja ambapo ni sawa na robo, na nyanya mkebe kikombe kimoja vile vile ambapo ni sawa na robo. Alafu niko na zabibu, nitatumia zabibu na food color, hiyo rangi, na garam masala, alafu na bizari nyembamba, mdalasini, karafuu, iliki, pilipili manga na zafarani. Hivyo ndio vifaa tutakavyotumia kutengeza biriani yetu. Kwa hivyo mwanzo nitaanza kukatakata vitunguu, yaani nitakatakata vitu vyote mwanzo kabla tujaendelea na process nyingine. Okay? Okay. Sasa nimekatakata vitunguu, na vitunguu yatakana uvikate hivi, visiwe vinono sana na pia visiwe vyembamba sana, yani viwe size kama hivi yani. Unaona? Alafu sasa viazi vyetu pia nimevichambua ndio hivi. Kwa hivyo hapa nitaweka viazi vyetu rangi kwanza. Weka rangi hivi, alafu nitaweka kando. Alafu sasa mwanzo tutaanza kusaga kitunguu saumu na tangawizi na hii pilipili hoho. Nitaweka maji kama glasi moja hivi. Okay. Sasa imesagika vizuri. Unaona vile iko imesagika vizuri kabisa. Sasa na karoti zetu pia hapa nilizi grate. Sasa tutaweka nyama yetu katika sufuria. Nitaweka na huu mchanganyiko. Na carrots, tomato, nyanya, na nitaweka na garam masala kijiko kimoja. Sasa sitatumia hizi nimesaga. Hii ndio biriani masala. Niko na video ambayo nimetengeza biriani masala. Naona? Kwa hivyo hii sitatumia, nitatumia biriani masala. Kwa hivyo nitatumia vijiko viwili. Hii kwa sasa nita kijiko kimoja kwanza. Alafu nitaweka na chumvi ile size yako unayotumia. Okay? Weka na maziwa yetu, yogurt yetu pia tutaiweka. Tutakoroga vizuri. Na hii nyama ni ngumu, sio laini. Lakini sasa nimeita biriani ya fasta fasta kwa sababu siendi kumarinate hii nyama. Nitaibandika hivi kwa moto mdogo hadi iive. Na ikikauka kama itakuwa haijaiva nitaongeza tena maji. Kwa hivyo sasa tunaibandika jikoni. Alafu sasa moto wangu mwisho wa juu ni namba 9. Sasa hapa nitaweka namba ngapi? Nitapunguza hadi namba 4.
Iive polepole, itachukua pengine kama dakika 40 hivi kuiva. Okay? Okay, sasa hapa tumeweka mafuta ya uto katika frying pan. Sasa tunaanza kukaranga hivi viazi. Tutakaranga viazi, tunaweza kukaranga viazi, tutakaranga na vitunguu. Okay. Okay, tunavigeuza upande wa pili. Navigeuza wote vizuri, alafu nangoja viive, tuvitoe tuweke vitunguu sasa. Okay? Sasa tunatoa viazi vyetu, vimekazana vizuri na havijaiva, lakini yani vimekazana. Sasa hii itasaidia wakati tunaviweka katika rojo havitavurugika. Sasa tunakaranga vitunguu vyetu hadi viwe brown kabisa. Okay, sasa na vitunguu vyetu vinaendelea kuiva na naona vingine viko tayari, vingine bado. Kwa hivyo nitasogeza sogeza hizi ambazo tayari vimekuwa, nianze kutoa, alafu huku vingine vikiendelea kuiva. Okay. So nitatoa hivi, nikiacha vingine viendelee na kuiva. Vitunguu vyetu vimeiva vote vizuri, kageuka rangi, na huku rojo letu hapo likiendelea kuiva. Okay. Sasa hapa ni baada ya nusu saa kuja kuangalia rojo letu liendeleaje. Naona bado liko na maji ya kutosha, ni kama itaivisha hii nyama. Kwa hivyo tutalifunika tena liendelee kuiva. Alafu sasa tutaenda kuosha mchele wetu. Sasa tutaenda kuosha mchele wetu, na pia tutaweka vitunguu. Fanya hivi vitunguu nusu nitaviweka katika wali, na pia nitaweka na mafuta. Haya ni mafuta yale yale nimeyakarangia vitunguu na nikarangia nayo viazi. Okay. Alafu pia nitaongeza biriani spices, nitaongeza tena kijiko kingine kimoja. Alafu sasa tutakoroga vizuri, tutafunika tena sasa hadi ikauke na viazi viive. Okay? Sasa tutaanza kupika wali wetu wakati tukingoja rojo letu liive. Kwa hivyo nitatia maji vikombe vitatu hivi. Na pia nitaweka mdalasini kwa ajili ya harufu, alafu nitaweka na chumvi, lakini ya maji baadaye nitayatoa mchele ukiiva. Kwa hivyo nitafunika chemke ndio niweke mchele wetu. Okay, sasa maji yetu yamechemka, kwa hivyo sasa tutaweka mchele wetu. Sasa tutaufunika tungoje uive, lakini usiive sana. Na pia utaweka chumvi ile size yako. Okay. Sasa tutaipua mchele wetu, ni utoe haya maji. Alafu sasa hapa nitatoa hizi mdalasini, alafu nitauregesha kwenye sufuria. Nitaweka nusu hivyo. Alafu nitaweka haya mafuta ya Ya vitunguu nitaweka kidogo juu, alafu nitaweka vitunguu vyetu, nitaweka na zabibu, nitaongeza wali mwingine juu tena, nitaweka tena vitunguu na zabibu zilizobakia, alafu juu tena nitaongeza wali uliobakia, na pia nitaongeza mafuta tena kidogo. Alafu sasa hapa nitaweka nini? Nitaweka rangi. Alafu sasa nitaufunika na moto mdogo sana, namba 2, mdogo kabisa, kama muda dakika 10 hivi itakuwa tayari. Okay? Okay, na huku nako rojo letu likiendelea kukauka. Baada ya muda mchache itakuwa nalo liko tayari kama baada ya dakika 10 hivi. Biriani yetu iko tayari na rojo letu pia liko tayari. Kwa hivyo sasa tunaenda kupakua. Kwa hivyo huu sasa hapa ni wali wetu. Na vile umekaa, Umetokezea vizuri sana. Alafu na rojo letu. Kwa hivyo nitaanza kupakua wali wetu. Na rojo letu hapa ndio hili. Imekauka vizuri, nyama zimeiva vizuri. Okay. Kwa hivyo natumai mtaipenda video yangu hii. Naomba msubscribe, ulike, ucomment na pia ushare kwa rafiki zako ili waweze kufaidika na video zangu za kila wiki. Biriani ni tamu sana, mtaipenda. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Biriani ya pili inayofuata ni birianiyasamaki. Mahitaji yetu itakuwa ni mchele. Nitatumia mchele kilo 1 kasoro. Mafuta ya kupikia hapa nitatumia robo kikombe. Samaki wangu hapa ni kilo 1 kasoro. Na mimi natumia samaki huyu, lakini unaweza tumia samaki yoyote ile uko nayo. Alafu nitatumia yogurt vijiko vitatu vikubwa. Pia unaweza tumia maziwa mala ama hata maziwa ya chai ukaweka limau, pia ni sawa. Niko na pilipili manga, nitatumia nusu kijiko kutengeneza samaki. Nitatumia chumvi, masala, niko na dania na karoti hapa, viazi, vitunguu, pilipili boga, nyanya, kitunguu saumu, tangawizi mbichi na nyanya ya kusaga. Alafu hapa niko na mdalasini, binzari nyembamba, pilipili manga, iliki na karafuu. Sasa hivi nitavisaga viwe poda. Nimesaga zikawa poda kama hivi. Na sasa nitatumia vijiko viwili. Okay? Kwa hivyo sasa tutaenda kuanza kutengeza samaki wetu kwanza. Okay, kwa hivyo sasa tutaanza kutengeza samaki kwanza. Samaki wangu nishawaosha vizuri. Nitaweka limau. Kiungo kikubwa cha samaki ni limau. Okay, hapa niko na tangawizi na kitunguu saumu na visaga. Alafu tutaweka masala na pilipili manga na chumvi. Kwa hivyo sasa tutaenda kuchemka huu samaki kwa muda wa nusu saa kitambo tuanze kuchambua hizi vitu vingine. Okay? Tumekatakata kila kitu hapa kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa tunaenda jikoni kwenda kuanza kukaranga samaki wetu, na pia viazi nimeviweka rangi, na pia usipopenda usiweke rangi. Kwa hivyo sasa tunaenda jikoni kwenda kuanza kukaranga samaki wetu. Kwa mafuta yetu yashapata moto, kwa hivyo sasa tutaanza kuweka samaki.
Na uhakikishe samaki wako awe amekauka vizuri sana kama hivi, ndo asije kuvurugika. Kwa hivyo sasa tunamtoa samaki amekauka vizuri. Okay, sasa tunakaranga vitunguu na mafuta yangu yamepata moto vizuri sana. Okay, vitunguu vyetu viko tayari, kwa hivyo sasa navitoa. Sasa tunakaranga viazi. Okay, na viazi navyo pia viko tayari. Okay, sasa tunaanza kukaranga. Kwa hivyo nitaweka vitunguu hapa tena. Na mchele wangu nao pia uko hapo, nimeshauosha, nimeuloweka. Sasa tutaweka karoti zetu baada ya vitunguu kuiva. Tutaacha karoti nazo ziive. Sasa tutaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Sasa tutaweka binzari zetu za biriani, yani spices. Taikoroga vizuri. Tutaweka dania zetu na pilipili hoho pamoja na nyanya. Okay, halafu sasa nitaweka viazi vyetu pamoja na vitunguu. Nitaweka nusu hapa, nusu nitaviweka katika kwa wali. Halafu pia nitaweka na tomato yetu pamoja na yogurt yetu. Tutakoroga vizuri. Halafu sasa hapa nitapunguza moto vizuri, maanake hivi viazi kwa havijaiva. Kwa hapa nitapunguza moto ndio visishike. Nipike hadi viazi viweze kuiva. Okay. Na pia nitaweka maji kidogo kama unavyoona, na nitaweka chumvi. So wakati rojo letu linaiva na huku nako nachemsha nini? Nachemsha wali. Kwa hivyo hapa nimeweka tayari mchele ndani, alafu pia nitaweka mdalasini na niweka na chumvi. Okay? Okay, mchele wetu nao umeiva. Kwa hivyo sasa nimeutoa maji, kwa hivyo sasa tutautia ndani ya ndio na sufuria hapa hivi. Nitoe hizi mdalasini, alafu nitaweka vitunguu hapo katikati, na pia nitaweka na zabibu. Lakini zabibu ukipenda, kama upendi si lazima uweke. Nitaweka tena mchele wetu uliobakia. Nitaweka na vitunguu vilivyobakia na zabibu. Na nitatumia mafuta yale yale niliyokarangia nayo vitunguu.
Mafuta yako vizuri. Na kisha hapo moto wako uko chini. Okay. Funika funika vizuri wali wako. Alafu nitaweka rangi. Kuna rangi zangu mbili hapa naweka. Alafu sasa hapa tutafunika mchele wetu kwa moto wa chini kwa dakika 15 utakuwa tayari. Okay? Okay, hapa wali wetu uko tayari kama mnavyoona umeiva. Alafu sasa hapa rojo pia liko tayari limeiva. Kwa hivyo sasa tutaweka samaki wetu. Tutakoroga vizuri. Tutawafunika kama dakika 3 hivi, alafu ndo tuepue. Okay, sasa rojo letu liko tayari. Kwa hivyo sasa ni kwenda kupakua. Okay. Okay, so natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo usisahau kulike, subscribe, comment na pia kushare kwa wapendao ili wasipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Biriani ya tatu ni biriani ya chicken tikka.
Okay, mahitaji yetu itakuwa ni kuku, garam masala kijiko kimoja cha chai, biriani masala kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko kimoja cha chai, chumvi, yogurt vijiko viwili vya mezani, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja na nusu cha mezani. Kwa hivyo sasa tutaanza kuweka mchanganyiko wote, vitu vyote katika bakuli kwanza. Alafu tutachanganya vizuri kama hivi. Na pia ukitaka unaweza ongeza spices zaidi kama wewe wapenda spices nyingi. Sasa tunaweka kuku wetu. Alafu sasa at least tutamloweka kama lisali moja ama zaidi, inategemea na ule muda wako utakaoweza. Okay? Okay, step ya pili sasa tutahitaji mchele vikombe vitatu ambapo ni sawa na kilo kasoro, vitunguu nilivyokatakata nusu kilo, karoti mbili ambazo nitazigrate, food color nitatumia orange na red, mafuta ya kupikia, masala nusu kijiko cha chai ama ukipenda kijiko kimoja, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, yogurt vijiko vitatu ama vinne vya mezani, zabibu kiasi unachopenda, dania na mint, majani ya mint, okay? Alafu na manjano, biriani masala kijiko kimoja cha chai, manjano pia kijiko kimoja cha chai, na garam masala kijiko kimoja cha chai. Okay? Na kama upendi spices nyingi pia unaweza kuweka nusu kijiko nusu kijiko. Okay? Okay, sasa mafuta yamepata moto. Tutaanza.
Kuweka kuku wetu. Okay, kuku wetu yuko tayari sasa namtoa. Okay, sasa mafuta haya haya ndio tutakayokarangia nayo. Kwa hivyo nitaweka carrot kwanza, zipike hadi ziive. Okay, sasa nitaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi, zipike kidogo. Alafu sasa nitaweka spices zote na yogurt pia nitaweka, na dania na mint. Alafu pia nitaweka vitunguu. Alafu na hii spices iliyobakia kwa kuku nitaiweka. Alafu sasa nitaweka chumvi, alafu tutafunika. Okay, sasa tutaweka kuku wetu. Na pia nitaweka hizi pilipili, lakini si lazima, kama unapenda pilipili ndio unaweza kuweka. Kwa hivyo sasa tutamfunika kama dakika 10, alafu tuepue. Okay, sasa iko tayari. Kwa hivyo sasa nitaipua hapa hivi. Alafu makaa yetu nimeweka kwa moto yale. Okay, na nimepunguza mafuta, nimeyatoa. Hayo nitatumia katika wali. Sasa ile makaa yetu ndio nitaweka hapo. Alafu pia nitatumia mafuta hayo hayo nitaweka hapo ndani kama hivyo, alafu nitafunika kama dakika 10. Okay? Alafu sasa step 3 tunaenda kupika wali. Okay, sasa tutachemsha mchele na hakikisha mchele wako huo umeuloweka at least kama dakika 20 hivi. Okay? Sasa tunaweka chumvi. Tutaupika hadi uive, lakini usiive sana. Alafu nimesahau, tutatia haya majani ya mdalasini pamoja na mdalasini. Okay, sasa umeiva, nitautoa maji. Okay, sasa tutaweka mchele. Tutaweka nusu kwanza chini kama hivyo. Alafu tutaweka vitunguu, nitaweka na zabibu kama wapenda zabibu. Alafu nitaweka mafuta kidogo. Alafu tutaweka kuku wetu. Alafu tunaweka tena mchele mwingine juu kama hivyo. Tunaweka tena vitunguu. Alafu tunaweka dania na tena na mint ukipenda, na hizo zabibu. Alafu tunaweka tena nyama nyingine juu. Alafu tunaweka tena wali mwingine juu. Tunaweka kuku waliobakia.
Na kisha namtandaza vizuri ndo rojo lifike kila mahali. Alafu tunaweka wali uliobakia tena kama hivyo, na hizo mint na dania na zabibu iliyobakia tunaweka na vitunguu iliyobakia tunaweka juu. Alafu sasa pia tutaweka mafuta tena juu, nyunyizia kama hivyo. Alafu na tunaweka rangi, naweka hapo hivyo, na hii rangi nyingine pia tunaweka hivyo hivyo. Alafu tena tunanyunyizia maji juu. Alafu sasa tunaufunika kama dakika 10 hivi, 15 utakuwa tayari. Okay? Na hakikisha kuwa moto wako ni moto wa chini, usije ukaungua. Okay? Okay, biriani yetu ipo tayari. Kwa hivyo sasa tutaipakua muone vile ndani ipo. Natumai iko mzuri sana hii biriani. Kama mnavyoiona inapendeza kabisa. Kwa hivyo natumai mtapenda recipe yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna hiyo kengele itakuja chini baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Asanteni sana kwa kutizama video zangu zote tatu. Natumai mmefaidika kwa mapishi yangu haya, bila kukosa kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na usikose kuangalia video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.